Hatutaishi hivi milele. Ardhi hii ni ya baba zetu, wataona. Kwa pamoja tutasimama imara. Haki yetu, uhuru wetu. Kwa umoja tutashinda. Hatuwezi kupigana peke yetu. Maisha yetu yote yapo hatarini. Maji, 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 maji! Nguvu yetu, uhuru wetu, uhuru wetu. Hatuwezi kurudi nyuma, tutakufa kwa heshima. Haya, haya si maji.
Makala yetu leo.
Somo la historia linalofundishwa kwa shule za msingi na sekondari katika nchi nyingi za Afrika linasimulia kuhusu uwepo wa vita vya kikoloni vilivyopiganwa mnamo mwaka 1905 na 1907 nchini Tanganyika, ambayo kwa sasa ni Tanzania, vilivyojulikana kama vita vya Maji Maji. Japo watu wengi huvisoma vita hivyo katika historia.
Hawa si binadamu, wanaunguza roho zetu.
Tumepoteza mengi, lakini lazima tusonge mbele. Sasa wewe ni mlinzi wa ardhi. Risasi zao zitakugusa na kugeuka maji. Nenda kwa amani.
Imbeni, piganeni, mkitanguliza maji. Nenda na urudi kwa ushindi.
Kwa pamoja tutasimama imara. Haki yetu, uhuru wetu. Kwa umoja tutashinda. Msihofu, nimepewa ujumbe na Roho. Maji haya yatakulindeni. Risasi zao zitakapowagusa zitakuwa maji.
Risasi zao ni maji, maji, maji. Tukitanguliza maji, maji, maji. Risasi zao ni maji. Hatuwezi kupigana peke yetu. Maisha yetu yote yapo hatarini. Hatuwezi kupigana peke yetu. Maisha yetu yote yapo hatarini. Maji, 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 maji. Nguvu yetu, uhuru wetu, uhuru wetu. Haya, haya si maji. Hatuwezi kurudi nyuma, tutakufa kwa heshima. Si maji. Maji, maji. Tukitanguliza maji, maji, maji. Risasi zao ni maji.
Licha ya upotevu wa maisha, Wajerumani walishindwa kuvunja moyo wao.
1907 nchini Tanganyika ambayo kwa sasa ni Tanzania, vilivyojulikana kama vita vya Majimaji. Japo watu wengi huvisoma vita hivyo katika historia tu, lakini familia hii ilimpoteza ndugu yao aliyenyongwa na wakoloni wa Jerumani.
Nilikutana na familia yangu na ukoo wangu, kawaeleza akasema, kwa kweli fuatilia, kwa sababu turudishe haya mafuvu yetu na sisi tufurahi. Lakini mimi ni last born ndio nimekaa kwenye huu mji Kichaga, last born ndio anabakia kwenye ile boma.
Serikali ya Ujerumani kwa sasa inataka kuwajibika kutokana na ukatili wa enzi za ukoloni Afrika Mashariki mnamo karne ya 19.
Nimejifunza kwamba huyu Mangi Meli alikuwa ni chifu wa hapa wa eneo hili na amenyongewa kwenye huo mti hapo. Hili linabeba historia ya mji wetu.
Pamoja na Afrika kuwa huru, lakini makovu ya ukoloni hayajawahi kuondoka. Sasa uamuzi ambao unachukuliwa na serikali ya Ujerumani ni moja ya hatua ya kupunguza makovu ya moyoni kwa Waafrika.
Makala yetu leo imekutana na familia ambayo ni ukoo wa Sindato Kiwelu aliyekuwa mshauri wa Chifu Mangi Meli, kiongozi wa Wachaga wa Kilimanjaro, ambaye alinyongwa na wanajeshi wa Kijerumani na fuvu lake la kichwa kupelekwa nchini huko. Ndugu zake wanataka fuvu la babu yao lirudishwe na walipwe fidia. Mwandaji wa makala hii ni mimi Veronica Natalis.
Wawepo pia asikie ndugu yetu anayotoa watu wa mtaa wetu, ndugu yetu.
Hapa ni kijijini Ordi Moshi Mahoma mkoani Kilimanjaro kaskazini mwa Tanzania anakoishi mzee Zablon Ndesamburo Kiwelu mwenye umri wa miaka 75 kwa sasa, akiwa na mke na watoto 6, wajukuu 14 na vitukuu kadhaa. Kwa sasa anaishi na mke wake tu. Anajishughulisha na ufugaji wa kuku pamoja na kilimo cha migomba kama ilivyo desturi ya kabila la Wachaga wenyeji wa mkoa huo. Majira ya mchana nimemkuta nyumbani kwake akisikiliza redio na ni matangazo ya mchana ya idhaa ya Kiswahili ya DW. Nimefurahi kufika hapa. Migomba mingi. Migomba mingi.
Ndio Veronica.
Ndio Veronica.
Ah, karibu, karibu.
Asante sana.
Takaa ndani, takaa nje,
Nadhani tukae tu nje, nje patapendeza.
kaa nje. Unaweza kukaa hata hapa.
Hata hapa. Asante, habari. Sasa hizi nzuri.
Licha ya upotevu wa maisha, Wajerumani walishindwa kuvunja moyo wao.
Unasikiliza sana Deutsche Welle.
Ah, lazima. Oh.
Mwaka huu 2023 ndio alipokea rasmi majibu ya vipimo vya vinasaba ama DNA vinavyoonyesha kwamba yeye ni ndugu wa damu wa Sindato Kiwelu aliyenyongwa na Wajerumani wakati wa vita vya kikoloni mnamo karne ya 19 na fuvu lake lipo nchini Ujerumani. Nilimuuliza alijisikiaje kupata majibu hayo.
Nilikutana na familia yangu na ukoo wangu, kawaeleza, akasema kwa kweli fuatilia, kwa sababu kwenye ukoo wangu wa Kiwelu mimi ndo naitwa baba mdogo sasa hivi. Wakaniambia ndugu zangu wote wameshatangulia, wakaniambia baba mdogo, fanya bidii turudishe haya mafuvu yetu na sisi tufurahi. Baba yangu mzazi Mzee Ndesamburo Kiwelu, watoto wake alizalia watoto wote hapa, baba yake alikuwa hapa, kwa hiyo wote origin yetu ni hapa, ingawa sasa hivi mimi nakaa hapa, wengine wameshaondoka, wengine wako Dar es Salaam, wengine wako kule Borloni, wengine wapi, lakini mimi ni last born ndio nimekaa kwenye huu mjini Kichaga, last born ndio anabakia kwenye ile boma.
Kulingana na mzee Zablon, ukoo wake unatamani kulipokea fuvu hilo na kulihifadhi hapa katika nyumba hii ya ukoo anayoishi yeye kama mjukuu wake mdogo kuliko wote. Ni utamaduni wa Wachaga kuwazika ndugu zao katika maeneo wanayoishi. Hata katika nyumba hii kuna makaburi mawili ambayo ni ya wazazi wa mzee Zablon, yaani baba na mama yake. Ananitembeza kwenye eneo hili na kunionyesha makaburi hayo.
Wetu awepo pia. Asikie maumivu tunayotoa. Watu wa mtaa wetu, viongozi wetu.
Kulingana na mzee Zablon, ufuatiliaji wa fuvu la babu yao ulianza miaka mingi iliyopita.
Mimi by those days nilikuwa Dar es Salaam miaka mingi, nilikuwa tangu 64 nikiwa nasoma Dar es Salaam. Alafu marehemu kaka yangu Philemon Ndesamburo Kiwelu na Isaria Moshi walikuwa wanafuatilia mambo haya zamani, almost 30 years. Watoto wakaniambia, sasa baba mdogo, kwa sababu kaka yako hayupo, wewe ndio ukashughulike na hivi vitu. Tukakubaliana nao, nikafanya DNA.
Hiyo mwaka 2018.
Kuna nani kafanya DNA, nikawa nawasiliana na Wajerumani wale pamoja na Isaria, tukawa coordinated, mimi na Isaria tuna coordinate na wale watu kila wakati.
Sindato Kiwelu alikuwa mshauri wa Chifu Mangi Meli, kiongozi wa Wachaga wa Kilimanjaro ambaye alinyongwa na wanajeshi wa Kijerumani. Sindato Kiwelu alinyongwa pamoja na watu wengine 18 wakiwapo maakida wa machifu mnamo karne ya 19. Mafuvu yaliyopelekwa Ujerumani kama nyara za kivita wakati wa ukoloni yalihifadhiwa mjini Berlin kwa zaidi ya miaka 100. Sasa vipimo vya vinasaba vimeunganisha mafuvu hayo na watu nchini Tanzania ambao kama ilivyo kwa mzee Zablon Ndesamburo, ndugu wengine pia wanataka mafuvu yao yarejeshwe. Nimefika pia katika eneo ambalo limebeba historia ya vita wakati wa koloni zaidi ya miaka 100 iliyopita, eneo lililohifadhi kumbukumbu ya watu walionyongwa pamoja na chifu wao Mangi Meli kwa kutumia mti mkubwa. Hapa kuna kaburi la Chifu Mangi Meli, sanamu yake pamoja na mti mkubwa ambao unaelezwa kwamba ndio ulitumika kuwanyonga watu hao na kisha kukatwa vichwa vyao. Katika eneo hili lililo umbali wa kama kilomita 15 kutoka anakoishi mzee Zablon, pia kumeorodheshwa majina ya watu walionyongwa pamoja na historia zao. Ni eneo la kihistoria kwa wakazi wa Kilimanjaro.
Naitwa Josefa Msoka. Nimejifunza kwamba huyu Mangi Meli ni alikuwa ni chifu wa hapa wa eneo hili na amenyongewa kwenye huo mti hapo.
Licha ya upotevu wa maisha, Wajerumani walishindwa kuvunja moyo wao.
Hili linabeba historia ya mji wetu na tunakaribisha wageni wengi na watu wengi kuja kutembelea eneo hili.
Mambo yote hayo yalitokea katika vita vya Majimaji ambavyo vilipiganwa hasa katika eneo la Tanganyika ambayo kwa sasa ni Tanzania. Hata hivyo, harakati za upinzani dhidi ya ukoloni wa Kijerumani zilikuwa zimeenea katika maeneo mengine ya Afrika Mashariki kama vile maeneo ya leo ya Kenya na Uganda. Lakini vita vya Majimaji viliathiri kwa kiasi kikubwa eneo la Tanganyika na ndio maeneo ambayo mapambano makubwa yalitokea. Dennis Bongole ni mwalimu wa somo la historia.
Kutoka shule ya sekondari ya wasichana Anorite iliyopo mji wa Moshi mkoani Kilimanjaro kaskazini mwa Tanzania, anaeleza kwa nini ni muhimu vizazi vya sasa kuifahamu historia hii.
Inasaidia sana kufahamu uhusiano uliopo kati ya maisha ya sasa na mambo yaliyotokea hapo zamani kwa kufanywa na wazee wetu waliotangulia. Ujasiri wao wakati fulani au mifumo ya kiuchumi ya wakati wa sasa imeathiriwa sana na mapigano yale, kwa sababu idadi kubwa sana ya watu zaidi ya 100,000 waliuawa na ama kwa kupigwa risasi au kwa kunyongwa. Kwa hiyo hali kama hiyo iliathiri uzalishaji mali wakati huo, ambao mpaka sasa mikoa ya kusini imeathirika kiuchumi, kisiasa, kijamii na kiutamaduni. Ni muhimu kusimama katika misimamo yetu thabiti bila kuyumbishwa na jambo lolote. Zawadi kama vyeo, pesa, hizi ni vitu vya kurubuni tu. Kinjikitile wakati wake alikuwa na uwezo wa kupokea chochote au hata kuwekwa kuwa sehemu ya serikali ya wakoloni, lakini hakufanya hivyo. Mpaka ananyongwa aliamini katika uhuru wa watu wa mikoa ya kusini.
Vita hivyo vya Majimaji vilikuwa ni harakati za kupinga ukoloni wa Kijerumani na viliitwa Majimaji kwa sababu ya imani ya kimila kwamba kutumia maji maalum na maagizo ya kiroho kutawapa nguvu za kijeshi wazawa kushindana na wakoloni. Vilikuwa moja kati ya mapigano makubwa dhidi ya ukoloni wa Kijerumani barani Afrika. Nimezungumza na Doto Emmanuel Bulendu, msomi aliyebobea katika taaluma ya uandishi wa habari na utangazaji, ambaye pia ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Sauti kilichopo Mwanza, Tanzania. Nimemuuliza mtazamo wake ni upi juu ya urudishwaji wa mafuvu hayo na kulipwa fidia.
Tulishuhudia baadhi ya maeneo watu walipingana na matendo yale ya kikoloni. Waliofanya hivyo walinyanyaswa, waliteswa. Bahati mbaya sana yaliacha makovu ambayo hayajawahi kutoka mpaka sasa. Pamoja na Afrika kuwa huru, lakini makovu ya ukoloni hayajawahi kuondoka. Sasa uamuzi ambao unachukuliwa na serikali ya Ujerumani ni moja ya hatua ya kupunguza makovu ya moyoni kwa Waafrika, na kunahitajika kwenda zaidi ya hapo ili kuwafanya Waafrika wahisi kwamba yaliyofanywa wakati ule wa ukoloni yalifanywa kimakosa na wanahitaji kurejeshewa heshima yao.
Tanzania imekuwa ikiwekea shinikizo serikali ya Ujerumani iwajibike kutokana na ukatili wa enzi za ukoloni Afrika Mashariki. Mwaka 2020 aliyekuwa balozi wa Tanzania mjini Berlin, Abdallah Possi, alitoa rai kwa serikali ya Ujerumani kujadiliana juu ya fidia kwa uhalifu uliofanyika. Msikilizaji, na hapa ndo tamati ya makala yetu leo. Kumbuka kwamba makala hii leo imekutana na familia ambayo ni ukoo wa Sindato Kiwelu, aliyekuwa mshauri wa Chifu Mangi Meli, kiongozi wa Wachaga wa Kilimanjaro, ambaye alinyongwa na wanajeshi wa Kijerumani na fuvu lake kukatwa na kupelekwa nchini Ujerumani. Ndugu zake wanataka fuvu la babu yao lirudishwe na walipwe fidia. Mimi ni Veronica Natalis, asante kwa muda wako wa thamani msikilizaji. Mpaka wakati mwingine tena, kwa heri kwa sasa.